Karibuni tena watazamaji wetu, ni Vavagaa Mtaani, na leo tuko katika mtaa wa Kivule na tuko na wanamtaa wakiwemo wakina mama pamoja na vijana pamoja na wababa. Wote tumekuja tuzungumze mada mbalimbali, na kama mnavyojua Vavagaa yetu tuko kwa ajili ya kuibua ama kutibua hekaya zilizoachwa, na leo katika kutibua hekaya hizo tunakuja na mada ambayo inazungumzia kuhusiana na usawa wa kijinsia katika agenda za uchaguzi. Karibuni sana. Swali linauliza hivi kwamba katika vyama vyetu vya vinavyogombea, vyama vya siasa, hatuvitaji ni vyama gani, lakini kwa ujumla wao, vyama vya siasa kwa ujumla wao, unaona katika sera zao kwenye vyeo vikubwa vinakuwa vya kina baba, na sisi wakina mama ndo tunapewa vyeo vya wajumbe labda yaani vyeo hivi vya chini chini. Mnahisi sisi hatuwezi ama kuna namna tunanyimwa katika harakati zote hizo za kugombea?
Mimi kwa changamoto ninayoiona kiukweli, wanawake sio kwamba tunanyimwa kugombea, ijapokuwa kutokana na elimu tulionayo. Mtu unajiweza kwamba ugombea, lakini elimu waga bado ni ndogo, kwa sababu wengi tunakaa tukifikiria kwamba nikienda kugombea kule juu lazima niwe msomi niliyosoma, lakini sina elimu. Ukiangalia changamoto nyingine, mazingira waga, hata ukiangalia mazingira waga yanakuwa finyu. Tuliwahi kuzoea kwamba sisi wanawake ni watu ambao tunategemeza wanaume, wanaume ndio wanatuwezesha, kwamba hatuna nguvu za kuweza kusema kwa mwanaume, mwanaume atasema hivi hivi. Sasa hicho kitu tukazoea kwamba bila mwanaume mimi kuniruhusu niende kufanya hicho kitu sintaweza. Watu wengi, wanawake wengi tukazoea hivyo. Lazima nimuulize mume wangu, mume wangu vipi niende kufanya hiki? Mume akisha kataa, hamna. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo, kutokana na elimu ni ndogo tulionayo. Elimu ni ndogo tulionayo katika kugombea sisi wanawake.
Kwa upande wangu mimi naona naweza kusema mamangu, nitakupinga kidogo, elimu sio tija. Hii cha kwanza ni mitazamo hasi kutoka tamaduni tulizokulia. Umeona? Walishaweka perception kwamba, yani mitazamo kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Kitu ambacho wanasahau kwamba mwanamke ndio jeshi kubwa anayeweza kulea familia. Umeona? Lakini tunarudi kama alivyosema mjumbe aliyopita hapa kwamba ile rushwa ya ngono yani imekuwa kumgandamiza mwanamke. Anapambana kila anapofika, unasikia wewe mwanamke tu utaweza. Umeona? Kuna maneno ya kumkatisha mwanamke tamaa. Lakini yule mwanamke unaweza kukuta anaweza na anafanya vitu. Kama nafasi za uongozi, kuna wengine wanakuambia sisi kutokana na mitazamo ya dini wameingiza udini. Sisi hatawaliwi na wanawake. Umeona? Hiyo nakumbuka hata rais amesema juzi, alikuwa anagawa tuzo za wasanii hapa.
Mimi naona mila na desturi ni ile ambao yani pale ameongea amefafanua kwamba ni utamaduni ambao tulikulia. Na maana tangu nyuma hapo sisi tulizoea kwamba mwanamke hawezi kuongoza. Mwanamke akishaolewa akifika ndani yeye ni kukaa tu, mwanaume ndio anayetafuta, maana wameshaita kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Na ndio maana tukazoea kwamba sisi wanawake hatuwezi kufanya kitu chochote. Lakini kumbe ukiangalia tunaweza kufanya chochote.
Kwanza nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru Vavagaa kutuletea elimu hii. Mimi naweza kusema kwamba tamaduni au mila hizo zinawaathiri wanawake kwa namna ipi? Nachokiona mimi kwanza, ukiachana mazingira ambayo sisi tumekulia tangu udogo kwamba mwanamke siku zote ni mfanyakazi za nyumbani. Lakini pia kuna huu mfumo dume ambao umeletwa moja kwa moja hadi katika vyama vya siasa. Mfano sasa hivi kwenye serikali yetu ya Tanzania sasa hivi wameweka kitu kinachoitwa viti maalum ili kudhoofisha wanawake. Na kwamba yani kana kwamba mwanamke wewe unataka kwenye viti maalum tu ufanye ufanyavyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu kubwa na ni moja kati ya tamaduni zetu Watanzania tushaiga sasa hivi. Mwanamke kazi yako wewe utagombea viti maalum. Viti maalum haugombei na mtu yoyote, viti maalum unakaa tu. Huna yani wanasema wewe so final say. Lakini kama tungekuwa na uwezo si wenyewe, yani kama wanawake wangekuwa na uwezo wenyewe wa kujipambanulia na wakajua kwamba hili limewekwa kwa lengo la kuendelea kuwadhoofisha wao, wangekataa kabisa viti maalum, au kama viti maalum tukae sisi wanaume sasa, kama ndio hivyo, kama viti maalum wawe wanaume. Kwa hiyo huo ni utamaduni mmoja wapo unaweza kusema kwamba unaodhoofisha wanawake waendelee kuwa chini na kushika uongozi wa chini. Langu mimi ndio hayo tu.
Vavagaa oye.
Sawa, mimi ningependa kuzungumzia kwenye swala hilo la kwamba mila na desturi zinatuathiri vipi sisi kwenye masuala haya ya uongozi, hususani kwa wanawake, hata kwa sisi pia wanaume. Kwangu mimi mila na desturi zinatuathiri sana, kwa sababu unakuta kuna jamii zingine hasa hasa hizo za vijijini huko, japokuwa hata huku mjini pia zipo, lakini baadhi unakuta kuna jamii zingine unakuta watoto wao wa kike, mtoto akishazaliwa labda amefikia form 4 amefaulu, unakuta mle mle wanashauriana labda kwenye familia na nini kwamba wewe unaendaje kumsomesha mtoto wa kike, unaenda tu kupoteza hela bure. Na mpaka sasa unaona wanawake muda mwingine hawapewi nafasi, lakini kumbe wanawake pia wanaweza. Tunakuja labda nipende tena kuwazungumzia wanawake. Unakuta wanawake wana shughuli nyingi ambazo wanazifanya, lakini pia ukija kuangalia kwa namna moja ama nyingine, wanawake wanaweza moja kwa moja, kwa sababu wao ndo wanaolea familia. Kuna mzazi leo hii wa kiume ukimpatia familia ile hataweza kuilea, lakini mwanamke ana uwezo wa kulea familia kuanzia chini mpaka atakapofikia mtoto.
Mwanamke anashika nafasi ya uongozi, anatakiwa kuwa, kwa sababu mwanamke ndiye anayejifungua. Tukisema kuzaa ni ng'ombe au mnyama, kujifungua mtoto. Unaweza kukuta niko kwenye uongozi nafasi fulani ya juu, lakini nahitajika hapa, nahitajika kuzaa au nimejifungua. Nimejifungua yule mtoto nyumbani siwezi kumwacha. Yule mtoto tukirudi kiserikali kuna renki fulani kuanzia miezi 3 nirudi kazini. Sasa unaweza kukuta niko nyumbani katika ile maternity leave ile nafasi nani pale na panatakiwa kufanya kazi. Umeona? Tukirudi pale bado nahitajika, niko kiongozi, maybe labda tuseme ni mbunge. Mbunge nakuwa na vikao sana vya bunge, si ndio? Vikao vya bunge nitasafiri kwenda Dodoma, na safiri labda nikakae manispaa kwa ajili ya mambo ya maendeleo ya mji. Sasa pale nyumbani inakuwa na mtoto, malezi ya yule mtoto yatakuwa na nani? Au sigara hawezi kutunza mtoto. Yawezekana yani hapo inatakiwa niwe na ndugu wa karibu sana ambaye ataweza kunilelea mtoto wangu, yani labda ndugu wa damu. Lakini kwa sasa hivi, dunia sasa hivi hiyo haipo. Ndio watoto wengi wanaenda wanakuwa katika nini? Katika kuwa tabia za ajabu. Umeona? Sasa tukirudi hapo, mimi ndio nilikuwa naongelea kwenye biological factor, yani sababu za kibiolojia za kimaumbile. Mwanaume anaweza, yes, anaweka mimba tu, mama anazaa, yeye anaweza kuendelea na mambo mengine. Mnawasiliana, mnaenda nini na nini, mwanaume anaweza. Lakini hizi sababu nyingine ni za kibiolojia.
Mimi naomba nichangie hapo. Kupitia hiyo naona hapa sisi tunafundishwa hivyo, tunasema hivyo na tunaufahamu. Lakini ukiangalia kama vijijini, sisi hapa ndio tuliopo hapa mijini ndio tunao hizo, tunajua hayo. Lakini ukienda vijijini utakuta mwanamume yupo ameoa, yule mtoto aliolewa pale mama anabeba mgongoni, mwanamke ana mtoto anaenda kuchuma mboga, anaenda kupika na kila kitu. Kwa hiyo mazingira yale ambayo uwaga anakulia kutoka huko, hata akija hapa katika jamii wengine hapa anakuja kuchanganyikana na jamii wengine, hawezi kufanya kile kitu kwa sababu anajua kwamba mwanamke ndio anayepangiwa kufanya kazi. Hawezi kuruhusiwa kwamba afanye awe kiongozi au mwanamke au afanye kitu chochote. Mfano mtu amekuja kwangu, ametokea vijijini huko tuliokuwa tunaishi, amekuja kwangu, siwezi kumwambia kwamba fanya hii kazi. Atasema hii kazi ni ya mwanamke, sio kazi yangu. Lakini ikitokea kwamba ni kazi ya uongozi nini, ataenda kufanya kwa sababu akijua kwamba hii ni kazi yangu, kwa sababu mimi ni mwanaume. Toka hapo nilipozaliwa nilikuwa najua kwamba mwanaume ndio anatawala. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi hata kupika au kuosha chombo kwa sababu mimi ni mwanaume. Kwa hiyo ndio maana unakuta mtoto wa kike amekulia vijijini, utamkuta ananyanyasika kwa sababu anajua kwamba mimi ndio mtoto wa kike, nikirudi lazima nifagie, lazima nipike, lazima nioshe vyombo, lazima nilete maji, lazima nifue. Kila kazi ni ya mtoto wa kike. Ndio maana unakuta hizo zinakuja kwamba mtoto wa kike hatakiwi kuwa kiongozi, kwa sababu tangu mazingira aliyokuwa nayo ni wa kupika tu jikoni, sio kutoka kwenda kufanya kazi yoyote.
Inavyoonekana wote tunaelewa kwamba tangia mtoto wa kike, malezi ya mtoto wa kike anapokuwa na malezi ya mtoto wa kiume anapokuwa tangia anazaliwa. Watoto wa kike tumewalea kwamba ni wanaokuja kuwa walezi, wanakuja ni watu wa kufanya kazi, ni watu wa kufanya shughuli ndogo ndogo za nyumbani. Lakini unamwona mtoto wa kiume analelewa, yani baba atamwambia twende shambani, lakini mtoto wa kiume anawekewa ile power ya uongozi tangia akiwa mdogo. Na hii wote tunakubaliana.
Sasa sisi kama wanajamii, wanawake, wa kaka, vijana, wa baba, mnahisi nini kifanyike na kifanyike kutokea ngazi ipi ili hii hali ya huu mfumo dume ambao unauanzia kutokea huku chini tuanze kuondoa, ili tunapofikia wakati wa uchaguzi mtoto wa kike naye aweze kuwa anaweza kunyanyuka na kusema mimi naweza kushindana na Juma, mimi naweza kushindana na kaka fulani, kwa sababu ana hiyo hari tokea akiwa mdogo. Sasa mniambie kitu gani kifanyike?
Tunapitia changamoto nyingi sana kuhusiana na masuala ya uongozi. Kitu cha kwanza ambacho ninakiona mimi ni kazi nyingi za mwanamke, hata inapofikia muda ule wa kwenda kufanya kampeni. Kuanzia asubuhi ukiamka, wewe unagombea, lakini una mume, umhudumie mume kuanzia usiku, asubuhi anataka kwenda kazini. Ukimaliza hapo upikie chai watoto, ukimaliza hapo upike chakula cha mchana, ukimaliza hapo pengine uingie bondeni, ukimaliza hapo muda wa kampeni unataka. Ni changamoto. Lakini kitu cha pili ni ukosefu wa fedha. Unakuta wababa wengi wenye pesa, na sasa hivi uongozi haupiti mtu ambaye hana hela, haupiti kwa haki, unapita uongozi kwa yule mwenye pesa na yuko radhi. Sisi wamama kwanza tunatakiwa hilo tulitambue kwamba tunachotakiwa kufanya sisi tuangalie kiongozi bora, si bora kiongozi. Maana unaweza ukachukua rushwa shilingi 10,000 au 20 ikakutesa miaka 10. Kila mwezi unatumia shilingi 1,000. Umekubali kuteseka na kumchagua kiongozi kwa sababu ya rushwa, wakati wewe mwenyewe unateseka. Mimi niliwahi kugombea uongozi wa serikali ya mtaa, lakini nilichokutana nacho ni rushwa ya ngono na kukataliwa kukaa kwenye nafasi ya wenyekiti. Yaani mtu anakubali kukwambia achia nafasi ya wenyekiti, chukua nafasi ya viti maalum kwenye wenyekiti wa serikali ya mtaa. Nafikiri kuna zile nafasi 5. Wewe niachie mimi nafasi ya wenyekiti. Kwa nini sasa mimi niachie nafasi ya wenyekiti nikiwa ni mama na nimejiamini mimi naweza kugombea? Kwa hiyo changamoto ya rushwa za ngono, ukosefu wa fedha, rushwa ya pesa kwa wananchi, hiyo ni changamoto. Nini kifanyike? Tunachotakiwa kufanya sisi wenyewe jamii tujitambue, lakini pia ninyi kama mashirika yasiyo ya serikali mlete elimu hizi. Leo mmekuja, tuko watu wachache, lakini kuna wengi wanahitaji hizi elimu. Tutambue, mtuelimishe. Wakati mwingine sisi wenyewe tunakuwa vikwazo. Anapotaka kugombea mama mwenzio, mwanamke mwenzio akamwambia huyu ataweza kweli, tayari ni kikwazo. Wengi hawajui kwamba kiongozi mwanamke akipita ndo anayezaa, atajua changamoto za barabara, ndo anayehangaika kwenye maji, atajua changamoto za maji, anahangaika kwenda zahanati, atajua changamoto za zahanati. Tujitambue kwanza sisi wenyewe, lakini pia mashirika muendelee kutuletea hizi elimu, isiwe tu Vavagaa ya mtaa wa Viwege na Kivule. Mtaa wetu una mitaa 5. Tunatamani kuona hii elimu inaendelea.
Kwa hiyo elimu ianzie kwenye familia, kwa sababu uongozi unaanzia kwenye familia mpaka taifa. Umeona? Unaanza kwenye familia. Hii elimu ingepelekwa ipite na vijijini. Vijijini unajua ndio kuna watu ambao wako mindset, lakini kule hawana ile nini, elimu haijawafikia. Umeona? Ikiwafikia ile elimu wakapata, akajua kabisa mimi watoto wa kike, kwa mfano sisi familia tuliokuwa ni pasu pasu, elimu kwa wote, kazi kwa wote, kwa sababu pale walilea, kwa sababu kila mtu atakuja kuwa na maisha yake. Leo mimi nikakuoshia vyombo nyumbani mpaka unakuwa baba mzima, huko unakoenda wewe utakuwa na nani? Utakuwa na mimi. Mimi ni mtoto wa kike, nitaolewa huko au nitaishi na maisha yangu huko. Unaona? Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kufanyika ni elimu iende kwa vizazi au kwa hizo tamaduni. Kwa mfano kama nyie hivi mnakuja labda kwa viongozi wa vijiji, ingependeza mshirikishe na taasisi za kidini, kwa sababu wale watu wa dini jamii inawaamini. Umeona? Inawaamini viongozi wa dini, mnachukua na viongozi wa serikali wafike pale eneo watoe hiyo elimu kwa watu wajue mtoto wa kike naye ana haki sawa kama wa kiume. Umeona? Ana haki sawa kama wa kiume. Yaani ni elimu ifike iende, alafu tutoe ile mitazamo hasi ya jamii kuhusu mtoto wa kike. Yaani ikifika pale waelimishwe huyu na huyu wote ni sawa. Kwa mfano kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa John Amos. Yeye alisema kama binadamu wote tumeumbwa na Mungu, kwa hiyo wote tunapaswa kupata elimu.
Wanawake, kina mama, wasichana Tushikane mikono kama jinsi wanaume tunavyoshikana mikono. Mwanaume ukipelekea jambo lako kama mwanaume mwenzio wala apepesi macho. Lakini nyewe wanawake, mtu kanampelekea taarifa mwanamke mwenzie, anatoka ndo kwanza anaanza kumng'onga, yule atashinda yule. Juzi tumeshindana naye kwenye kisima pale, labda kumeenda kisimani. Ugomvi mdogo mdogo unasababisha wanawake mendelea yaani kuweka kitu moyoni. Sisi nikifuata mwanaume mwenzangu, bana, mimi nagombea mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Akamwambia bana, big up, utaweza na mimi nitakuunga mkono kwa 100%, aidha kifedha au kwa ushauri. Lakini mwanamke akimfuata mwanamke mwenzie, bana, mimi shoga yangu Mama Amina, Mama Mariamu nagombea, utasikia utaanza kushindana na baba fulani, kweli wewe mwenzako ana hiki na hiki, mwenzako yuko hivi. Yani kwa kifupi kwamba nyewe wenyewe wanawake mshajijengea kwamba sisi bado. Kwa cha msingi kwamba sisi wenyewe kwanza tujiamini, afu tusaidiane, tushikane mikono kama jinsi tunavyofanya sisi wanaume. Yaani leo hii ukimpeleka hata sasa hivi tusema tutoke hapa nimchukue mwanaume hata kama kijana mdogo tu na mwanamke mtu mzima, anakaa kabisa kavaa vizuri kapendeza, lakini ikifika sehemu yani kwamba nikiwapeleka kwa mtu mzima ambaye labda ndiye anasajili wanaogombea labda, afu nikasema bana, huyu hapa anagombea, huyu hapa anagombea, yule mwanaume ataanza kumshika nani mtoto wa kiume. Kwa nini? Na hata kama akimkuta mwanamke pale, huyo mwanamke ataanza kumshika mtoto wa kiume. Kwa nini? Yaani wanawake wenyewe wenyewe mna ile hali ya kutokusaidiana. Yaani mshajichukulia wenyewe wenyewe sisi ni watu wa kufeli, kukaa nyuma ya wanaume. Asanteni.
Vavagaa oye! Karibuni kwetu. Na mimi nataka kuchangia kwamba wanawake viongozi kweli ni chanzo kikubwa sana cha wengine kuto kusogea mbele. Kwa sababu unaweza hata kwenda hospitalini, mwanamke unakwenda kujifungua hospitali, ukikutana na dokta mwanamke, yani unakuwa usumbufu mkubwa sana. Lakini ukikutana na dokta mwanaume atakusaidia kuliko unavyofikiria. Na ukiangalia mwanamume kijana au dokta wa kiume hajawahi kuzaa na wala hajui uchungu wa uzazi. Lakini wewe mwanamke ambaye unajua uchungu wa uzazi, huyu mwenzangu amefika taiti sasa hivi anaumwa, lakini wala hujali. Yaani kifupi ni kwamba wanawake tuna roho fulani, roho mbaya ambazo hatutaki kuona wengine wakisogea mbele. Na ndio maana hata kwenye uchaguzi akijua kwamba fulani anagombea, mama fulani naye anagombea naye, wa nini tusimpe? Yaani unakuta wanapitishwa rushwa pale pale kwenye uchaguzi. Pale pale kwenye uchaguzi wanatembeza rushwa, pale pale wanapokea hela, wanakubali pesa ni ndogo, lakini pia wanakubali, lakini hawafikiri kwamba kesho watoto wako uliowazaa wewe ndio watakuja kuteseka. Kwa hiyo wanawake walio wengi wao ni chanzo kikubwa kabisa cha wengine kuto kusonga mbele kwenye uongozi. Asanteni.
Nataka nichangie hiyo mada hiyo cha kusema sisi wanawake hatusapotiwi. Ni kweli kabisa. Sisi wanawake kwa wanawake wenyewe ni chanzo cha kufanya nini tusifike mbele kwa mwanamke kugombea kuvuka hatua. Cha kwanza kabisa, mwanamke kama mwanamke mwenzetu akitaka kugombea, tunaanza kumpiga vita, tunaanza kumsemea ovyo, ambapo pale itakiwa mwanamke mwenzetu tukimwona anataka kugombea ndio inatakiwa tumsupport mstari wa mbele. Hata kama mimi sina huyu mwenzangu anataka kugombea na kitu, mimi ninyanyuke nimsupport, bwana mimi na chochote. Tugaramie uchaguzi upite. Najua ukipita wewe tutasonga mbele wanawake na tutaongea mambo mengi, tutapambana kwa sababu sisi ndio tunajenga familia. Lakini unakuta mwanamke mwenzetu anataka kugombea, sisi tunaanza kumwekea majungu mara hivi, tutakuwa tufike hatua. Na maana kama akigombea mwanamke mwenzetu akikaa pale kwa mkoa mwenyekiti wa serikali za mitaa, kesho na kesho kuta mimi atanipa support, nitagombea viti maalum, nitakuwa hivi hivi, tunafika hatua. Tuone kama mama ndo anatuongoza kwenye serikali yetu. Mama Samia mbona ameweza? Kwani sisi huku tusiweze? Kwa hiyo tumsupport mama, tuwe kwa wingi wanawake, tugombee muongozi mbalimbali, tuwe kwa wingi, hata mama naye ataona kweli wanawake wenzangu wananisupport. Tutachangia mambo mengi, na sasa hivi wanawake tunaweza. Yaani tunaweza kabisa, tukiwezesha tunaweza, hamna kitu ambacho tusichokiweza. Kama kuta nzima tunakaa na familia, tutashindwaje kwenda mbele kwenye mambo yetu ya uongozi? Kwa hiyo mimi nachokiomba kina mama tusapotiane. Mtu akitaka kuingia kwenye uongozi, ushamwona huyu hana rushwa, wewe unaingia mfukoni mwako unatoa kusapoti rushwa ili mwanamke mwenzetu apite. Ni hilo.
Ni kweli kabisa wanawake hatuna desturi hiyo. Tunapomwona mtu mmoja anajitokeza kwa ajili ya kugombea, watu wengine wanakuwa hawana imani na wewe, yani kwamba wanahisi kama hautaweza kusimama au hautajieleza, yani kwamba hauwezi kuongoza kwa lugha nyingine. Mimi wakati nimechaguliwa ujumbe kwa katibu, kuna wengine waliniuliza, wewe umechaguliwa na nani? Kuna wengine wakaja wakasema hautaweza hiyo kazi kwa sababu hiyo kazi wanaotakiwa kufanya wako hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa akili zangu za haraka haraka, kwa kufikiri kwa akili ya finyu, nikajaribu kutaka kuirudisha na ile mihuri kwamba mimi kazi sitaiweza. Lakini nikafikiria, kwani Mama Samia aliweza ana nini? Kwa nini mimi nisiweze? Kwa elimu yangu hii nilionayo, hii nitakwenda nayo hivyo hivyo.
Nitasukuma kama gurudumu hivyo hivyo, nitaendesha, nitakwenda mpaka nitakapofikia. Kwa ushauri wangu, wakina mama, tunapomsikia mtu mmoja mama mwenzetu kama vile Esther Siasa juzi kati alikuwa anagombea wenyekiti wa tawi. Nilitoka katika kampeni nikapitia wamama mbalimbali wakajitokeza, walio wengi walijitokeza, lakini walio wengi walibeza. Lakini namshukuru Mungu alitoka kwa 76% ambao kwa mara kwanza mtu ambaye hajawahi hata kusimama kwenye ujumbe. Kwa kweli namshukuru Mungu katika hilo. Asante.
Kwa jina naitwa Koroso Gati Mganga, kwa jina la utani naitwa Wari Nazi. Maana usiponipikia wali nazi siku hiyo unaondoka. Jamani, mimi kusema kweli, hata mimi watoto wa kike nilikuwa sitaki hata kuwasomesha. Sitaki kabisa kuwasomesha. Mimi nabeti sana kwa wa kiume. Sababu sisi kwanza, sisi wanaume wenzangu ambao tuko hapa, tunaomba tuende haki sawa. Hapo mlipoongea ndio maana nilikuwa ninanyamaza tu, nilikuwa nasikiliza kwanza. Siwezi kukurupuka kuchukua maiki ulipo naongea. Mimi nina mtoto wangu yuko form 4, nilikuwa natamani hata aache hata shule ile. Kumbe anatakiwa kumbe tusomeshe. Ndio hata wao tusaidie hata kesho na kesho kutwa. Swali langu hilo. Swali langu hilo. Tunapokuwa tunarudia kwa vikao kama hivi, jamani, tunapata kilichokuwa nyuma ya panzia. Uongo kweli? Sasa niwarudishe kwanza nyuma kidogo. Nilishaenda vijijini kwetu kule. Mtoto akitaka kusoma, bwana, mbona mtoto amefaulu vizuri, lakini unashangaa unaambiwa kwamba mtoto yeye atakuja kurudisha hiyo hela. Na kweli kuja kuangalia watoto wa kike, unamsomesha karibu milioni sijui 20. Hapo anakuja anafeli. Inabidi tena umrudishe tena shule nyingine, mtafutie tena nyingine. Si ndio hivyo jamani? Nyingine tena. Urudie tena kusema kwamba hapo nilikosea wapi. Mimi mtoto wangu alifeli kusema kweli nani mwaka juzi hapo shule ya Ijumaa hapo. Kupata 4 sio ya 32. Lakini nikaja huu kina mama wataweza. Kusema kweli nawapongeza bwana, mmeweza. Mmenisaidia. Tumekaa kikao juzi hapo. Wametoa ofa ya kwenda chuo bwana. Wewe chuo unaweza ukalipa 100,000 ndugu yangu, si hela ya mandazi hapo. Nikaona kama ametusaidia huyu mama, wakina mama hao. Kwa hiyo ndio siku hiyo nikasemaje, lazima nisomeshe watoto wa kike. Wa kike sasa hivi ndugu yangu ndio kumbe wanaotuangalia sisi hapa. Lakini wa kiume akishaoa jamani, changamoto inakuja moja. Wa kiume akishaoa, yeye anahangaika na mama yake mkuu huko na mtoto yule, lakini wewe wa kike ataangalia baba.
Kabisa.
Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mimi hata wakongo nimwambia kabisa wa kiume. Nasomesha hapo. Sina mtoto ambaye anakaa nyumbani, wote wanasoma. Kwambia wewe bwana, sikiliza nikwambie kitu bwana. Wewe unaweza ukawa kesho na kesho kutwa kaanza kuhangaika na familia yenu huko. Mimi ngoja nihangaike na huyu hapo kidogo. Akanyoa, lakini nilimwambia wazi, sikumficha. Nilimwambia wazi. Ile wanasoma wote, wote ni wa kwangu. Kwa hiyo cha kufanya jamani, mimi naombea mwe mnakuja mama, asante sana, mwe mnakuja mnatupa hilo somo hilo, somo lingine hatujui. Kwa hiyo ndio tunakuja tunajua kama leo. Kwa hiyo tunabidi tushikamane wote tuwe kitu kimoja. Swala la kugombea linakuja. Bwana wewe unagombea Ndaru wewe. Naanza kuuliza Ndaru kule alipotoka huyo akasoma mpaka kidato cha ngapi huko? Ah, huyo la tano. Huyo achana naye huyo hapo. Wewe mama vipi hapo? Ah, mimi form 4. Tunaanguka na huyo hapo. Kumbe huyu hapa angetusaidia au huyu hapa angetusaidia kufuatana na uwezo wake alionao. Ina maana uhai wetu tunauza kwa shilingi 500, 800, chapati mbili. Uongo kweli jamani? Hicho ni kitu ambayo ni changamoto ambayo iko hapo kimaisha. Tunaangaliana sura. Kuna changamoto ilishakuja, kuna nini, kuna ofa moja ilishakuja huku, lakini sisi hatujaalikwa hata na wajumbe, hatujaalikwa na mtu yoyote. Na hiyo niliongelea kwamba tunaangaliana sura. Mama huyu ana watoto watatu hapo. Ataenda atamwambia ndugu yake pale. Ataenda atamwambia ndugu yake pale, ndugu yake utashangaa wanaenda. Baadaye ndo nakuja kutuambia kwamba kuna ofa ilitoka. Sasa unakuja kutuambia kwa ofa ilitoka na kwa tumechukua ndugu zako wote ndio mpeleke hivi. Kwa hiyo tuache ubinafsi jamani, ubinafsi nao upo. Uongo kweli jamani? Utasema kwamba yule mama si unaona anatembea magongo pale, yule atanipa nini bwana? Wewe bwana sikiliza bwana, twende hivi. Ndio kinachofanyika hapo. Wewe mama naanguka na wewe hapo. Njoo huku bwana, huyo achana. Ah, ofa imeshatoka. Na hiyo tunayo.
Kabla hatujamalizia, nitakuwa na kipengele cha maswali tu, mnakuwa mnanijibu kama nauliza ni bora, mnasema kama ni bora ama ni bora hivi ama sio hivi. Ni bora kuona 50% ya uwakilishi wa wanawake katika siasa ama kukawa na uwekezaji mkubwa katika elimu ya uongozi kwa wanawake wa kizazi kijacho? Ni bora kuwekeza ili kizazi kijacho kitapoamka ndio tutapata viongozi.
Okay, swali la pili linasema ni bora kuwa na mgombea wa kike anayekumbana na upinzani mkubwa wa kijinsia ama kuwa na mshauri wa kampeni anayefanya kazi ya kuvunja vikwazo hivyo. Ni bora kuwa na mgombea wa kike anayekumbana na upinzani mkubwa wa kijinsia au kuwa na mshauri wa kampeni anayefanya kazi ya kuvunja vikwazo hivyo.
Mshauri wa kampeni.
Mshauri wa kampeni.
Mimi kwangu mimi namba moja.
Okay.
Hiyo bora kuwa na mwanamke.
Na
Kila mtu nimesema hapa, kila maoni ya kila mtu yana.
namweka yule kule juu.
Kwa nini huyu anasema ushauri na kwa nini wewe unapinga? Wewe unipe sababu.
Yaani ukimweka mwanamke, yani kwa point hiyo kwamba ikikaa mwanamke pale masuala ya ukatili wa kijinsia yameisha. Basi hiko ndio kitu tulichokiona mimi. Yaani kwa maelezo hayo kwamba akishakaa kiongozi mwanamke atasimamia masuala yote ya ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya familia, mtaa mpaka mkoa, ikiwezekana mpaka nchi.
Naomba nisome la kwanza. Tunaanza kwanza kama hapa tulivyo hapa tumeanza kushauriana, yawezekana kesho na kesho kutwa mimi nikagombea ubunge na sitaki viti maalum. Umeona? Kwa hiyo nimeanzia huku, sio ja kurupuka nikaenda kujiweka pale.
Kweli kabisa.
Okay. Okay. Swali la tatu linasema ni bora kuwekeza katika elimu ya kijinsia kwa watoto ili kuleta mabadiliko ya baadaye au kufanikisha mabadiliko ya haraka kwa kutumia sheria kali dhidi ya ubaguzi wa kijinsia.
Ya kwanza.
Ya kwanza. La nne linasema ni bora kuwa na mwanamke anayeongoza chama cha kisiasa au kuwa na mwanamke anayesimamia sera ya usawa wa kijinsia ndani ya serikali.
Ya pili.
Ya pili, ndani ya serikali. Okay. Swali la mwisho linasema ni bora serikali iweke bajeti kubwa kusaidia wagombea wanawake au kuongeza bajeti ya miradi inayowezesha wanawake kiuchumi.
Ya kwanza.
Kwa nini namba mbili na sio namba moja?
Tukiweza kiuchumi tutaenda kule.
Hebu rudia kwanza kwa watu wameelewa.
Lazima ni bora serikali iweke bajeti kubwa kusaidia wagombea wanawake au iongeze bajeti ya miradi inayowezesha wanawake kiuchumi.
Ya pili.
Yaani kwa sababu tayari mwanamke ni kiongozi kuanzia kwenye ngazi ya familia, anaweza tu kuongoza kama atapata uwezeshwaji kwa ajili ya kupata nafasi ya kwenda mbele, kuliko kutoa rushwa na akapita kiongozi ambaye si sahihi, akawa bora kiongozi na si kiongozi bora.
Na mimi samani, na mimi naomba kuongezea hapo. Mwanzo dada yangu hapa kipindi anaongea alisema kwamba kinachoathiri sana wanawake ni rushwa, yani pesa. Kwa maana hiyo kwamba mwanamke kinachomwathiri sana ni kipato. Kama serikali itatoa hela kwa wanawake, basi hii changamoto ambayo tunaongelea leo sio rushwa ngono, sijui wanawake, watu wanapenda pesa bana. Mtu kishampa pesa anacheka, hata kama kwa mwanamke ukimshikisha kidogo anacheka. Kwa mtazamo wangu mimi naungana na mkono na dada yangu hapa.
Mimi naomba nitoe hoja yangu ya swali la
Naomba niongezee tena. Naomba niongezee kuhusu, kwa mfano tunapokaribia siasa. Kwa mfano sasa hivi siasa imekaribia. Tayari utaanza kuona makundi ya vijana wanaanza kuanzishwa jogging. Bila kujitambua, hawajui kama wanaburuzwa ili mradi kufanya kumpitisha fulani apite. Wakimaliza hakuna tena swala la jogging. Lakini wao wanawekwa tu umoja wa vijana, si kwamba utaambiwa nenda pale ukawe kiongozi. Hicho kitu hakuna. Kwa hiyo hivi vyote ni vikwazo ambavyo tunatakiwa, ndio maana kuna baadhi ya maswali hapo tumesema ni afadhali tupate elimu ya siasa kuhusu kuangalia viongozi walioko chini, hawa vijana wanaokuja makundirika wapate elimu, wanaweza kujikwamua wenyewe.
Mimi naona bora iongeze miradi kwa sababu ukiangalia mfano mzuri, kama sina pesa siwezi kwenda popote, lakini nikiwa na mradi wangu, nikiwa na biashara yangu nitaweza kwenda popote ninapopataka, kwa sababu najitolea. Mfano mimi juzi kati nimetoka kwenye kugombea uongozi wa mwenyekiti, lakini kwa sababu nilikuwa sina mradi na sina chochote sikuweza kufika mbali, kwa sababu mwenzangu aliyokuwa juu alipita kwa ajili ya pesa. Kwa maana hiyo mimi ningekuwa na pesa na mimi pengine ningeenda juu zaidi kuliko pale ambapo niliachwa. Kwa maana hiyo naomba bora serikali iongeze, kila mtu akawe na chake anachokifanya. Ehe.
Mimi naona kwangu ni sahihi kwa sababu mwanamke yuko chini kwenye kipato tofautisha na mwanaume. Ukisema serikali iongeze bajeti nyingi kwa mwanamke, mimi naona ni sahihi, itampelekea mwanamke kujiamini kwamba yeye na yeye anaweza, ikiunganika na mkono wa serikali. Kwa hiyo mimi naona itafika nyanda nzuri sana kwa mwanamke kuweka upinzani. Mimi ni hayo tu.
Kuna mama hapa.
Nyanyua mkono.
Hapo sawa. Yes, John, nimefikiri amesalimia alafu.
Kwa majina anaitwa Zainabu Mnanka. Mimi namba 2 hapo, naona bora serikali iongeze kipato kwa ajili ya wanawake ili wanawake wawe juu, kwa sababu saa zingine mwanamke unapenda hata ufanye biashara fulani, lakini unakuta hauna pesa. Mwanamume ana hela, lakini namna ya kukupa hata mtaji anakuambia kwani una shida gani? Unakula au hauli, unalala njaa? Kwa hiyo utakapokuwa na pesa yako ukafanya biashara yako inaweza kukutoa kiuchumi kuliko ile hela ya kukaa unasubiria mpaka uwekewe mezani, ukigawanyisha. Sasa hivi kila kitu kiko juu, haiwezi kugawanyika. Kwa hiyo tunazidi kuwa chini sana kwa sababu ya vipato.
Leo hii wanaongoza kufanya biashara mpaka leo hii ni wanawake, lakini vinaenda wapi? Hawakui. Wafanya biashara wajasiriamali mpaka leo wakubwa ni wanaume. Kwa hiyo ukisema mtegemee mwanamke atoke kazini, sio nyumbani kuna msubiria. Yaani kwa kifupi ukisema kwamba afu pia hao wanawake hao wenyewe kuna baadhi ya mwanamke naye pia akipeleka biashara kwa mwanamke mwenzie pia anakataliwa. Kwa mtazamo tu wa haraka haraka, mwanamke akipata pesa moja kwa moja, maana uchaguzi wapo, kama mwanamke tunakuunga, serikali inasema kama mwanamke tunakuunga mkono, pesa hii hapa. Anza kufanya uchofanya wewe ili mradi ushinde uchaguzi. Mimi na mimi tunakushinda, lakini tukisema tutegemee tukupe wewe nani sijui mtaji, uanze kuhangaika kesho matembele, uende bondeni, ulende urudi. Watoto nyumbani wanakusubiria. Mwisho wa siku utafanya ndani ya miezi 6, utabaki na sifuri, uchaguzi mwezi wa 7, hamna kitu. Yangu ni hayo.
Serikali bora tupe miradi, kwa sababu tukisema kwamba tunapewa hiyo hiyo nani inatuwezesha kwenye uongozi, hizo hela zikitoka huko juu ndio zimetoka. Mama ametoa hela huko juu ameleta huko chini, wengine hatupati. Wanawake hao hao hatupati. Ndio yale tunasema kwamba viongozi wenyewe wakishapata hawataki upate. Yaani hela zinakuja lakini zinazibwa, hazitoki hivi watu wote wapate kile kinachotakiwa. Hatuzioni kabisa hizo hela, tunasikia tu kwamba mama ametoa hela, mama atoa hela. Wanayekula sio wanawake, wanayekula ni wanaume wale wale ambao wako kule.
Tukisema kwamba wapewe tu wanawake, mbona sisi wanaume hamsemi kwamba sisi tupewe? Yaani kwamba wakisema kwamba wapewe, mimi ni wazo langu ninalolitoa hapa. Ukisema kwamba wanawake wenyewe, kwa sababu nasikia kila mwanamke apewe tu, apewe, apewe nani. Je, hii hela inapokuja jamani, unaambiwa kwamba unataka ukaifanyie nini? Mnakopa vikundi hapo, lakini mnaambiwa kwamba unataka hiyo hela uifanyie biashara ipi? Uongo kweli? Lakini sasa kitu kinakuja kitu kimoja. Mimi mke wangu anaweza akapewa hela nyingi zipo, nikaendelea kufanya kazi, ile hela tutaifyatua pale ndani itaisha. Kwa sababu sisi tutategemea kwamba tusichekane hapa. Kwa sababu mwanamke akichokuwa na hela pale, natakiwa utakuja utakuta wewe umeacha hela ya dagaa, utakuja utakuta kuku, utasema kwamba nani akainunua hiyo kuku? Ile hela wewe, wali nasi hiyo, utaiputua ile hela itaisha.
Kivule oye! Wanawake oye! Kivule juu! Wanavavagaa oye! Basi nipende kuwashukuru sana kwa maoni yenu na machangizo yenu ambayo yameweza kutibua hekaya ambazo zilikuwa zimechokachoka huku mtaani. Na nipende kuwashukuru sana hata watazamaji wetu wa Vavagaa. Tulikuwa katika kitaa cha Kivule na mmewaona wanawake wa Kivule, mmewaona wababa wa Kivule, mmewaona vijana wa Kivule jinsi gani wameweza kuidadavua na kutibua hizi hekaya ambazo zilikuwa zimelala katika eneo la Kivule. Nikipenda kuwaambia tena, mwisho wa Vavagaa yetu mtaani ni mwanzo wa Vavagaa nyingine. Stay tuned kwa ajili ya mambo mengi na mazuri. Asanteni sana. Vavagaa juu!
Juu zaidi.